Bichekeni, Bichekeni.
Yaani mwenzako niko na feeling hata sija kuona.
Udugu wangu upo?
Nipo.
Umekuwa adimu kwa ushuzi wa paka udugu wangu.
Sio ushuzi wa paka tu. Yaani ushuzi wa mbu. Hujui kanyo, hujui kajamba, muda wote.
Sasa roba la nini unalibebelea bebelea kila muda?
Roba hii sio roba hii, mali adimu.
Umeanza. Vipi sasa hivi macho chochote kuta shogangu?
Mambo ya kuchora nishasahau kabisa. Kwanza kuchezea masizi. Mimi mwenyewe mweusi tena muda wote na misizi. We, nishasawa.
Kwa mwalimu wadu tena chachi.
So mwalimu Bwabwadi peke yake, hadi mwalimu Tina mwenyewe. Juzi nimekutana naye pale kwambia nina mnyali tu. Najifanya kazi sijamuona kana sijakanichorea ramani mimi nikaja kuibiwa hapo. Maana niko na roba yangu muda wote mchooni naenda nayo. Simwamini mwanangu au mjukuu wangu. Nikiingia kulala naliweka chini ya godoro mimi mwenyewe panda juu yake. Yaani mwizi akitaka kuja mpaka aniibe mimi mwenyewe.
Mambo ya bwi.
Wewe, hebu rudia tena kwanza unanikosha wewe.
Bwi.
Hatari. Nifungue kitu hapa. Hebu rudia kwanza tena.
Bwi.
Bwa.
Mambo jamani. We Bichekeni hela.
Kama unataka nyingine sema tena.
Bwi.
Bwa.
Asante. Tajiri we Bichekeni.
Yaani ulivyonikanda kanda, saa hizi mimi niko busy tena nda sauni, lakini kwa sasa sauni ningekufanyia 1 2 3 4 5.
Nitakuwa na kukanda tajiri.
Bwi bwa. Yaani kitendo cha kunikanda kanda tu mambo ya masaji. Hiyo senti tu sio hela. Yaani mambo mwemwe mwemwe sasa hivi.
Kweli. Ana mimi nakuja kusema menkwa.
Na tako la na nini ile tako la jiwa sijui ile na najiongezea sio menkwa tupu.
Mambo yenyewe kama ndo hayo. Kweli. Bichekeni bye.
Haya bwana.
Menkwa, menkwa, menkwa. Menkwa mnatukomesha mtaani kwetu. Juzi Bichekeni ukutani. Leo wewe naye chini. Kitu gani kifanya chini?
Yaani hapa shoga yangu na kopi namba natoa Tigo kupeleka Voda, ndio maana nitakuwa kwanza hivi sasa nazitoa za Tigo naandika hapa, ndio baadaye na save huku kwenye Voda. Weza kwa hapa ndio hicho.
Karne hii kuna muda kukopi namba ndugu yangu kweli?
Wewe nawe umeanza. Usinipandishe kisukari, umeanza.
Hapo ulipo sina simu kubwa wewe Dasinduna.
Sasa
Sasa simu kubwa ya nini dada? Kama kweli una kopi namba kwenye simu kubwa unatumia ya nini?
mimi wala sikuelewi. Kwa hiyo mimi nikiwa na simu kubwa ndo niache kukopi namba simu?
Ndugu yangu ukiwa na simu kubwa una kopi na kupesti namba inajisave, sio kopi chini. Dazinduna kitu gani? Sasa simu kubwa ulinunulia nini?
Kwani kununulia nini? Mimi gusa unafe. Upo. Kwa hiyo mimi nimeletewa simu niache kutumia.
Sasa ngoja nikuelekeze dada yangu, unafanya tu hivi. Hii hapa una copy namba huku, unaingiza huku na una save vizuri kabisa. Yaani una copy na kupesti kwenye hii simu yako. Kinachokushindwa ni kuandika namba chini.
Nini? Kufanyaje? Hebu nielekeze tena. Unafanyaje?
Umeona hii namba hii? Unaitoa sasa huku unaipeleka kwenye Tigo, si ndivyo? Kwa hapo unaitoa huku. Hii unabadilisha tu yaani line kwenye kuweka kusave. Unaitoa kwenye Voda unaweka kwenye Tigo. Si hali ishasevika.
Kumbe sasa hivi mambo rahisi tu, kukopi na kupaste. Kukopi na kupaste.
Ndio mambo ya kidigitali.
Halo. Shoga yangu nashukuru.
Haya, 9, 10, 20 nianze na hili. Maana kwa ninakusaka balaa. Hivi mmeona Bichekeni siku mbili hizi?
Wewe Bichekeni nimemuona, nimekutana naye juzi. Shoga na fuko. Sasa hivi anaokota makopo. Kuniona mimi anaficha mfuko wake. Tukienda huku anaficha. Nikasema huyu nini? Nikamwambia maisha yamekupiga kiasi hiki mpaka unaokota makopo. Ama kweli dunia simama nishuke.
Bibi pole nikupe wewe usiyejua ya mtaani. Si unanielewa ndugu wangu? Bichekeni kawachizi. Bichekeni tajiri. Bichekeni bosi.
Koma wewe.
Oh. Shogangu Bichekeni kutana naye. Bichekeni mambo. Mzigo kama 10,000, kama 20 sio shida zake. Hana shida ndogo ndogo Bichekeni, nikupe taarifa. Wewe siku moja unakuta na fuko anatembea nalo namna hii.
Ewa. Alikuwa ana fuko, mimi nikajua anaokota machupa.
Pole we. Pole dada, pole. Ndugu wangu lile fuko lile. Bichekeni ana hela, Bichekeni ana shida ndogo ndogo.
Nimechoka mimi. Yule kupata hela tutakuwa binadamu mtaani hapa.
Mtu atavyojulikana kama kwa binadamu tutapana sie.
Shoga, asante kwa taarifa hiyo, limeshafika.
Ana shida ndogo ndogo, ana shida kubwa kubwa. Chekeni iko hivi.
Hey!
Wa. Ha.
Hey! Imeisha hiyo.
Chekeni iko hivi, Chekeni wa moto.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Nimekuelewa tena, nimekuelewa vilivyo. Kumbe ile fuko ilikuwa inajifanya kujificha ficha siku ile, kumbe mihela.
Na ana akili zake mwenzio.
Fresh.
Msifie tajiri Chekeni.
Wacha.
Pate mambo.
Wacha we.
Bye ndugu wangu.
Huyu mtu. Kwa ina maana ile fuko hela. Kwa hiyo kumbe juzi nilivyomuona na mfuko anaficha huku, mara anaficha huku. Kumbe hela. Kumbe hela. Ah, wewe lazima nimtafute. Si nilikuwa naenda huko hivi. Hapana, namfuata huko huko. Bichekeni. Bichekeni. We Bichekeni, we shoga yangu. Bichekeni yuko wapi kwali? Mungu wangu. Na hapa napo amebana na kufuli. Sijui ameenda wapi huyu mtu huyu. Eh? Ah, Bichekeni wewe, Bichekeni haki ya Mungu uko wapi? Bichekeni! Bichekeni we. Shoga yangu we. Sije kama umejificha jamani Bichekeni, mbona hivyo? Jamani. Hivi jamani. Eh? Bichekeni kupata hela mtaani hapa tutakunywa maji. Yaani hivi hivi Mungu unayeangaliwa kuwapa hela, kwa nini asingenipa mimi? Eh? Ama kweli nimeamini. Upele haumpati mwenye kucha. Yaani ningezipata mimi hela hizo. Sijapata nobe. Haki ya Mungu nitamsaka huyu. Yaani mpaka nimpate, na nikimkuta nitajishebedua, nitajibebisha. Yaani leo shoga unarudi upya. Na bado hapana, huyu atakuwa yupo kule. Bado naenda huko huko kwenye
Yaani hapa nataka unipendezeshe, nani hizo nywele vizuri na uni make up. Nitoke cha.
Basi tulia.
Mbona sana nywele zinaniuma unavyochana?
Ndio nywele zako.
Basi basi. Kwani we una ile midude ile wanavaaga ile?
Midude gani?
Si wanaivaa kama kichwani kama nywele yenyewe afu wanaichana ile.
Ikoje?
Yaani unaivaa inakuwa kama inaning'inia ninginia, mingine inakaa juu juu huko.
Wigi.
Wigi eh.
Eh.
Ile jina nyingine inaitaga ile.
Mipoki au?
Ah, ndio hiyo mipoki sasa hiyo. Huo ndio huyo basi, kwani hauna kuuza ile?
Ninayo.
Basi ni makeup, ukimaliza utaniuzia leo, unauza shilingi ngapi?
Ah, ile nakuuzia 10,000.
Ah, basi mimi nitakupa 20,000.
Ah.
Haya ni makeup kisha univalishe ile midude ile.
Aya.
Yaani leo watanitambua watakwenda kujilimbwasa.
Haina shida basi.
Ah, nipendezeshe.
Sawa. Basi naomba kuweka chini.
Ah, we. Niweke chini mfuko vipi?
Mzee Balongo za siku mbili tatu.
Nzuri.
Mambo anasemaje?
Safi kabisa.
Bwana ndugu yangu, mimi nimekuja hapa na shida. Mimi nataka unisaidie mzee Balongo na mimi niende pale shuleni kwenu. Nikasome mimi kwa mzee Balongo, nina shida kweli kweli.
Lakini hebu niambie ukweli, kwa jinsi ninavyokuona wewe, hivi kweli unataka kwenda kusoma au kuna kitu kingine ila tu unanizunguka zunguka hivi? Hebu niambie ukweli.
Kiukweli mimi shida yangu nataka kusoma pale Mengo kwa ajili ya Bichekeni. Siku mbili Bichekeni mzee wangu anagawa hela balaa. Ukikutana naye tu Chekeni bwi bwa hela. Chekeni bwi bwa hela. Sasa mimi naona kama pale mzangu pamempa utajiri na mimi ndo niende pale pale mimi nipate kusoma niyajue hayo ya kupatikana pesa.
Nikwambie tu kitu. Unajua watu wengine wamesoma, tena wamesoma sana, lakini wana hela. Na kuna watu wengine Bichekeni mwenyewe sasa kasoma nini pale? Kidogo tu, yani kama ameenda kutoa ujinga. Lakini nikuhakikishie kabisa, sio kwamba kwa kusoma pale ndio kumempa matokeo yale. Amini nakwambia.
Si baada ya kumwona kaenda Menkwa.
Alafu binadamu mwingine sasa hivi punguzeni tamaa za kutaka pesa hizi. Sio mkiona mtu na pesa na anataka kupata, mtapata matatizo, zitawatokeeni puani.
Jamani. Yaani huyu mzee hata hataki tu kunisaidia. Mimi Bichekeni nimemshuhudia kwa macho yangu kaenda Menkwa kapata utajiri. Kwa nini yeye asinisaidie?
Ndio si ndio hii?
Ndio hilo hilo. Kuitaja tu ndo nilikuwa sijui, naonaga watu wanavaaga mule. Pendeza kumbe. Leo uko tatabua leo. Yaani nimekuwa kama mzungu mweusi eh? Nimependeza. Kwani wewe unamtoa wapi mteja kama huyo?
Ukitoa roba ndio utapendeza.
Wewe unanionea donge.
Naona wivu, sikuonei wivu lakini umetoa roba hilo
Nitoe roba ya nini? Kila mtu kaja hapa na stare yake anatoa hela yake.
Roba inakuzeesha.
Hata kama unanizeesha vipi?
Haya, wigi lako tunalibana tunaliachia.
Mimi najua tena wewe ndio unajua huko. Ah, kama ungefanya hivi maana huko inanichoma choma huko inaning'inia huko.
Tatizo sasa viatu kutembelea ndo shida. Viatu nikitembea naona kama nataka kudondoka.
Bichekeni.
Haya wanangu, mambo vipi?
Udugu umependeza.
Marahaba. Mmedamshi eh? Jamani, yani leo mimi nimesema na safari yangu maalum.
Wewe usiniambie.
Kwa hiyo nimetoka niko kimtoko mtoko. Labda nasemaje nimependeza lakini?
Linaling'aa hivyo.
Mambo ile we.
Wi wa.
Bwa oyo. Yaani watoto mmenikosha moyo, hebu rudieni tena.
Wi wa.
Ile bwi bwa.
Wa.
Ayo. Yaani mnanifurahisha je tena nini?
Wi wa.
Bwa. Oyo. Sasa yeye nakutosheni wanangu. Mimi mpo asijaisha, yaani mimi nina safari yangu na kumwagilia moyo tunaishaje kwa mfano? Yaani hizi hiyo kaa bila tu.
Kesho tena udugu.
Yaani sio kesho mkinikuta tena sehemu nyingine mkisema tu bwi bwana, yaani mmenifurahisha mpaka mizuka inapanda.
We.
Kwa hiyo hapo kama mtu 5,000 5,000 lakini pale nyingi mtasahau kurudi nyumbani.
Niambie.
Kwa hiyo katumieni mrudi nyumbani mkalale. Sinajua watoto zao nepi? Watoto zao nepi? Sasa msije mkalala na michanga.
We. Tena matumishi ndugu yangu.
Ah, sio matusi wanangu, sio mambo ya kawaida.
Ila umenifurahisha.
Safi. Haya wanangu jamani.
Kweli.
Haya. Watoto wanifurahisha hawa. Mambo ya bwi bwa. Jamani. Watoto. Yaani ungejua kama wakifanya ile bwi, mimi naona ni simu bwa.
Bichekeni. We Bichekeni wewe. Bichekeni. We Bichekeni wewe. Hivi ni macho yangu au?
Ndo mimi. Macho yako vipi?
So kweli bwana we. Asubutu. We. Eh? Asubutu. Wewe uliweza kuoga lini ukapendeza hivi?
Ndio ndo habari ya mjini.
Ulijua kuoga lini wewe? Unanifuatisha mimi?
Nikugee kwa wewe unavaa una mibwende.
Nimeamini. Yaani nimeamini wewe. Moja, mbili, tatu.
Wana wana sasa
Yaani wewe mzee wa bwi. Bwa.
bwa. Umesema bibwa? Subiri.
Acha we. Acha we. Acha we. Basi
Hebu sema tena.
asubutu. Yaani
Bwi bwa.
bwa. Woyo.
Oyo.
Bosi kazaliwa.
Wewe.
Bosi kazaliwa.
Wewe.
We tajiri kazaliwa. We tajiri kazaliwa.
Oyo.
We tajiri kazaliwa.
Oyo. Yaani wewe ndio nakupendaga eh.
Mimi sijapata kuona yani.
Sasa siwezi kwenda na wewe sababu hujaulamba.
Kwa hiyo hii
Tini, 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 tini.
masiala.
Siwezi kwenda kokote sababu hujaulamba.
Kwa hiyo
Hapo wewe ndo nimekupa hela nauli toa bodaboda.
masiala.
Kaoge vangu yako mpya sikukuu tukamwagilie moyo.
Kwa hiyo hii ya bodaboda hii. Yaani ya kwangu mimi hapa ya bodaboda yote.
Tukamwagilie moyo. Ndio.
Change inarudi eh?
Ah, chenji baki nayo. Na ya store na ya supu ya kuamkia nitakupa.
Masiala hayo. Bwi.
Wa, wewe kitu oyo.
Ala woyo. Kwa hiyo
Yaani hiyo bodaboda.
hii ya bodaboda ya kwangu hii.
Yaani huwezi kwenda na wewe sababu hujaulamba. Tini, tini, tini.
Masiala hayo.
Kwa hiyo kaage ulambe na uli ya bodaboda ndio usije miguu imechafuka. Naenda kumwagilia moyo.
Masiala hayo. Wapi hiyo?
Yaani kitu bwi bwa mbele hapo.
Alo, ngoja nisije nikachelewa sasa. Yaani nakimbia.
Ujue mbio yenyewe. Yaani nakimbia naenda ya sikukuu. Nipendeze kama wewe.
Hiyo ya sikukuu ndio. Wewe ni mwenye kupendeza.
Wewe.
Usikimbie, usikimbie, usikimbie Bichekeni. Mimi nishaenda kuchukua za kwangu, wala usiniogope. Tayari
Kwa sasa hivi na mimi huna shida.
kabisa, tena wewe na amani kwangu. Ila mimi nikwenda kutafuta bwana, nikwambia kitu kimoja ambacho tangu mwanzo sijakwambia. Unajua mimi nilikwambia tu namna ya kwenda kupata hizo hela kwa faida yake, lakini hasara yake na upande wa pili sikukwambia. Inapaswa ujue hivi, kila uchawi una gharama zake.
Lakini yale si majini sio uchawi, uchawi nini tena?
Ndio uchawi huo huo. Sasa nikwambia kitu. Mimi wameshaanza kunisumbua. Kwa sababu gani? Nimekwisha kosea masharti.
Umekiuka vipi?
Mimi nimekwisha kosea masharti. Kwa sababu waliniambia nipeleke shilingi 50 kila mwezi. Mimi nikapeleka shilingi 5,000. Hilo ni kosa. Lakini hata kupeleka wewe nimekosea pia.
Kwa nini unipeleka mimi wao wameniona mimi?
Wamekuona.
Basi mimi nikajua ukienda ukitandika tu ile karatasi unapata hela, umejua umeenda wewe.
Sijui umeelewa. Sasa nachokitaka wewe na mimi bwana tuungane, kwa sababu sisi wote tunatafutwa. Tuungane, tufanye tutakalofanya, tufanye tutakachoweza, tuhakikishe tunatoka kwenye ule mkataba wao.
Ndio la maana sasa. Sasa tunafanyaje mpaka tutoke pale?
Ndio tufanye bidii. Tufanye bidii ya kutoka kule kwenye mikataba yao, kutofautiana kwao na sisi, tubakie na hizi hela.
Hapo sasa nikajua hata mkataba wetu turudishe mihela. Mimi hapo ningeshangaa bora nife kweli kurudisha mihela.
Lazima hata wewe ujiulize hizo zikiisha utafanyaje? Kwa hiyo watu wache tuchukue hizo hela alafu tunawakimbia. Sasa unafikiri tunafanyaje?
Kwani anakuwa huyo jini akija anakuja anakuwaje kuwaje?
Sasa hivi mimi ndio wananipa tabu sana kwa sababu siku hizi wamefikia hatua sasa wanataka damu. Vitu hivi. Wanakuja kwa staili nyingi. Anaweza kuja kama farasi, anaweza kuja hivi, anaweza kaja hata kama uji tu.
Kama uji. Sasa mbona kama mimi nilimuona basi kama uji. Maana kaja mtoto akanifukia kama mkubwa mzima. Alafu baadaye akaanza kuondoka akageuka uji. Ana mdomo miwili, mmoja hapo mmoja huko kama hapa shavuni.
Basi atakuwa jini mauji huyo.
Sasa kama ndio si balaa, basi na maana kwa hata pa kwangu kule kama jua kumbe paka kashafika paka kwangu huyo.
Basi leo tayari ushaanza kufuata.
Nimekufa mimi. Ile bwana twende kwa mganga, mimi swala la kurudisha hizo hela haiwezekani. Bora nife tu na majini.
Ndio tufanye bidii.
Basi sawa, ila mimi naenda zangu hapo mbele kumwagilia moyo.
Wachoe.
Sina nimejikoki niko live.
Kuona? Kwa hiyo
Waenda kumwagilia moyo. Kama vipi tungetela?
twenzetu.
Au majini anataka kuja kutua sisi tushambulia. Unasemaje?
Sana. Kama hivyo sawa, twenzetu. Hii ni hatari, hatari kabisa.
Yaani unamwagilia moyo mpaka wanafanya bwa. Ngoja.
Umenifurahisha moyo.
Wewe.
Mimi ndio maana nakupenda. Sasa hivi nikisikia tu mtu bosi wangu, yaani wewe bosi wangu kuanzia leo, yaani wewe ndo mzee wa bwi bwa. Mimi ndo chawa wako.
Wewe.
Yaani nikimsikia mtu yoyote au sinaga mbambamba.
Ndio.
Sasa bosi, mimi si chawa wako, nipe mfuko nikushikie.
Yaani hapa mimi nimeelewa, mimi kunywa.
Mimi najua hujalewa bosi.
Lakini kwenye mambo haya ya mambo nyeti hapo hakunaga urafiki wala kusaidia, na ucha wako peka mbele kama staili yenyewe hiyo.
Panda mali kufa kwaya.
Kufa kwaja.
Hapo ndo mzee wa bwi bwa. Bosi wangu mimi lazima nikumiminie.
Yaani hapo ndo nakukubali.
Takiwi kumimina mwenyewe.
Yaani wewe nakukubali, nakukubali.
Katika cha yaani kunguni au papasi.
Yaani nakwambia ole wao.
Umesikia?
Sikia, kunywa bosi, kunywa, kunywa, kunywa. Wewe mzee, kunywa na wewe nini wewe, ndo kwanza kumekucha. Kunywa bosi wangu. Usilale, unalala nini wewe? Mziki mnene au mziki mnene? Bosi. Yaani hapa mimi ndo chawa wako. Yaani nimemkomesha na mipombe yao nimewafaritisha. Sasa utajiri ndio wangu, watakoma. Wanakuambia hivi mjini shule. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Hapana, mimi ndio gusa unase bwana.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Haya, haya ni uso.
Zinduna, endapo ukakaidi maagizo yangu, basi kichwa chako mali yangu. Zinduna, ukiona vyaelea basi ujue vimeundwa. Zinduna, binadamu mmeendekeza tamaa mbele na kusahau mauti nyuma. Zinduna, ona ulivyo mdogo kama Piriton. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Haya,
Nakusikiliza.
chukua sasa. Zinduna, muone kwanza. Sasa sikia nachokwambia. Chukua hiki kiroba. Tafadhali nirudishe uliponitoa. Chukua.